Ndio leo siku yako ya kuzaliwa, tunaona umeweka picha ya Wema Sepetu mbele na kidani cha jina la Wema Sepetu. Kwa nini Wema Sepetu na sio mtu mwingine?
Yaani nampenda sana Wema Sepetu. Na ndio maana kwa kudhihirisha wana Buguruni mradi wajue kama mimi Wema Sepetu nampenda, kwa sababu wengine wananiambia mimi natafuta kiki, mimi natafuta sifa, mimi natafuta kusaidiwa. Mimi sitafuti kusaidiwa, mimi sitafuti kiki, mimi sitafuti kusaidiwa, mimi sitafuti kiki. Mimi nampenda Wema Sepetu. Na ndio maana nimemvaa Wema Sepetu kwa kuwaambia wana Buguruni kuwa nampenda sana Wema Sepetu. Na hii lakti mamangu amenifanyia surprise, amenichongea. Mamangu yuko pamoja na mimi. Yaani ananisapoti kumpenda Wema Sepetu, na ndio maana akanifanyia surprise ya hii chain. Ndio.
Keki yako imeandikwa jina la Wema Sepetu au?
Keki yangu pembeni ndio nimeandika Wema Sepetu, lakini keki kama keki imetengenezwa tu keki ya kawaida, ila kwa chini ndio imeandikwa Happy Birthday Wema Sepetu wa Buguruni.
Kwa nini Wema Sepetu na sio msanii mwingine wa Bongo Movie? Kitu gani kimekuvutia kwa Wema Sepetu?
Ndugu mwandishi, Wema Sepetu mzuri. Wema Sepetu anavutia. Wewe mwenyewe hata ukimwona Wema Sepetu lazima uchanganyikiwe. Yaani mimi ukiniwekea ugali na Wema Sepetu bora nilale na njaa nimchague Wema Sepetu kuliko ugali.
Nishawahi kusikia kwamba Bombani ushagombana na mtu kwa sababu ya Wema Sepetu, ilikuwaje?
Ya, ndiyo ni kweli nilienda Bombani kuteka maji, nikakuta watu wanamdiscuss Wema Sepetu. Na mimi yule mtu nampenda sana. Kwa hiyo nikajikuta naununua ugomvi au nauingilia ugomvi ambao yani bila kutegemea kwa sababu ya mapenzi tu.
Naweza kumzungumzia Rachel jinsi anavyopenda Wema Sepetu ni kama mdogo wangu. Namjua Rachel toka nilikuwa mtoto mdogo mpaka sasa nimekuwa. Kiukweli yani kusema kutoka moyoni, simsemei vibaya. Dada yangu Rachel Zitto anampenda sana Wema Sepetu. Hajaanza jana wala leo. Hata nikikaa naye, maana mimi ni dada yangu kama dada yangu wa hiari, yani dada yangu kabisa. Hajaanza jana wala leo kumzungumzia Wema Sepetu. Anazungumza na mimi mdogo wangu nampenda sana Wema Sepetu. Sifikiri watu watanionaje, watanichukuliaje, watasemaje, lakini mimi nafanya nampenda Wema. Na mimi huwa simkatishagi tamaa. Namwambia kama unampenda mtu kutoka moyoni, na kumpenda mtu sio dhambi. Mungu hajasema hivyo. Basi kuna siku moja utakuja kukutana naye, hata kuona, hata kama hujakutana naye, lakini atakuwa ashakuona na ujumbe ashaupata kama kuna mtu anafanya nini, anampenda. Ni kweli dadangu anampenda Wema Sepetu. Kuna kipindi nakumbuka kama mwaka 2014 hivi, nakumbuka mimi kipindi hicho nilikuwa nimeolewa. Nilikuja kumwalika harusi yangu wakati nataka kuolewa. Nikaambiwa dada yako Rachel yuko ndani anajisikia vibaya. Nikaingia ndani, kwenda kule ndani, kusema ukweli nilikuta magazeti yani ambayo amebandika Wema Sepetu, hadi gazeti la mwaka ambao Wema alipataga umisi. Sikumbuki ilikuwa mwaka gani. Sasa mimi naona nilikuwa mdogo kweli. Maana Wema kata anapata Miss Tanzania, nakumbuka nilikuwa kama kwa darasa la 3 au la 4. Nikakuta magazeti ya Wema Sepetu, makaratasi. Kweli nikamwambia dada, mbona umebandika magazeti ya Wema Sepetu? Akasema mdogo wangu kweli nampenda Wema. Basi toka siku ile mpaka nakuja mpaka sasa bado anazungumzia nampenda Wema. Na sikati tamaa, nitakutana na Wema. Au nitakuja kutafuta kuna watu waandishi waje wanioji ili niwaeleze ukweli wangu kutoka moyoni kuwa nampenda Wema. Sijipendekezi na wala sitafuti kiki. Nampenda Wema kutoka moyoni. Na ndiyo anasema yani kwa watu tunavyojua anazungumza. Mimi mwenyewe nawasikia. Anataka kiki au ni aibu, anataka kumpenda mumewe, anataka kupenda pepo, anataka kupenda mtume. Hata mtume wake anampenda. Huwezi kujua, huwezi kuingia ndani ya mtu, unajua mtu anafikiria nini katika moyo wake. Hakuna mtu asiyopenda Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu asiyemuogopa Mwenyezi Mungu. Ila tu unaweza kuongea kingine cha pembeni kitu unachojisikia.